Niambie, niambie baby, maana kwa kupiga simu ujambo?
Ah, napiga simu kwa sababu kwanza nakumisi, alafu pia wewe ndo mwanamke wangu ambaye unanifanya najisikia vizuri sana unapokuwa na mimi au unaposikia sauti yako. Ndio maana nakusumbua kwenye simu.
Ndio upige simu kila saa, ni kutwa, kila muda, kila muda jamani.
Usichoke, ndio mapenzi yenyewe hayo.
Haya, niambie.
Ah, nataka nikwambie kitu kimoja kizuri sana.
Ndio, niambie.
Unajua mimi waga siishiwagi mambo mazuri kwa ajili yako.
Nakujua stori zako za kunipiga saundi kutwa uchoki, yaani kutwa unanipiga saundi.
Unajua kwanza mimi nahangaika na nateseka kwa ajili yako. Yaani unavyoniona natembea, akili nafikiria nifanye nini kwa ajili ya mwanamke mzuri kama huyo, usije akanipola. Unajua kuna wanaume wezi yastahili kukupoteza. Sasa nimepata kazi. Yeah.
Leo umekuja na saundi mpya tena. Maana kila kukikucha utakuja na saundi hii, utakuja na saundi hii. Leo umekuja na kazi makubwa.
Sasa hii sasa ya leo sio sound. Huu ni mchongo ambao tayari umeshatiki. Yaani hii kazi inahitaji watu tu, na watu wenyewe mojawapo ni wewe. Sasa sikiliza. Sawa. Hii kazi inahitaji watu. Na katika watu ambao wanahitajika pale mojawapo ni wewe. Lakini sasa hii kazi ilikuwa inahitaji watu wengine. Maana yake sasa kama una rafiki yako mwingine, si ndio? Tumuingize kwenye huu mchongo, tupige hela.
Una sound, labda nimwambie Zuu.
Zuu ni rafiki yako?
Ndio.
Lakini unamwamini?
Namwamini, kwa nini simwamini?
Aha. Sasa kama ni hivyo, basi maisha. Tunakoelekea sisi ni masuala ya kupiga hela tu. Unasemaje?
Ah, fresh tu.
Umeniamini eh? Ndio maana nakukubali sana mpenzi wangu.